Amekufanya ushabikie Yanga?
Hapana, mimi mwenyewe ni fans wa Yanga sana.
Eh? Kitambo tu. Una matumaini gani na kikosi cha Young Africans msimu huu 2020?
Matumaini yapo yale yale. Wao wamesema ubaya ubwela na sisi tunauendeleza pale pale.
Eh? Nyie hamuogopi?
Hatuogopi kabisa.
Hamuogopi kabisa. Tamasha la msimu huu unalizungumziaje?
Si unaona watu walivyojaa hivi?
Eh.
Tutajaza uwanja. Na hapa tulipo tu tiketi watu wamekosa wengi.
Eh.
Lakini uwanja ushajaa. Mpaka dakika hii uwanja ushajaa. Kwa hiyo tamasha lishafana mpaka muda huu.
Wachezaji, nitajia wachezaji wako watatu ambao wamesajiliwa Yanga msimu huu ambao ni wapya.
Mpya kuna Chama, kuna Baleke, mwingine nimewasahau.
Ehe. Ehe. Umewasahau. Basi sawa, hebu msaidie wachezaji waliosajiliwa na Yanga msimu huu.
Kuna Chama, kuna Baleke, kuna Dube.
Ehe. Ehe. Ehe.
Yes.
Kuna Duke Abuya.
Kuna Duke Abuya, mtu mbadi huyo.
Mwashaanza kuwasahau.
Washaanza mambo mengi kichwani, sio furaha.
Basi sawa. Kitu gani unakiona msimu huu? Na jana ulimuona mtani naye akifanya yake akimlaza APR mabao 2-0.
Yaani msimu huu unaona Yanga acha mwaka jana, mwaka juzi. Ya mwaka huu inaonekana ni nzuri zaidi kushinda hata mwaka jana au mwaka juzi. Kwa sababu gani? Kikosi cha mwaka huu na cha mwaka jana tofauti. Yaani kimekuwa kizuri na wachezaji wameongezeka wazuri, ni wapo wengi sana. Kwa kikosi itakuwa kizuri na timu itakuwa nzuri zaidi ya mwaka jana. Mashabiki tujitokeze kwa wingi na tuwe na imani na timu yetu, na tarehe 8 mtani tunamchapa goli 8.
Mnamchapa?
Goli 8.
8. Kwa sababu tarehe 8?
Kwa sababu tarehe 8 goli 8.
We.
Hao hawaogopi?
Ah?
Hao hawaogopi?
Kwamba Chama anaweza akawakana wenzi.
Chama anashinda goli 2, Pacome goli 2, Aziz Ki goli 2.
Ehe. Ehe. Ehe.
Bado Dube goli 2, ngapi hizo? 8. Kila mchezaji goli zake 2 2. Chama goli 2, Dube 2, Pacome 2, Aziz Ki 2. Goli 8.
Kila la heri.
Asante sana.
Salama, habari?
Mzima.
Poa, mambo.
Umetinga uzi wako wa Young Africans, lakini wa zamani kitambo kidogo.
Kwa zamani sana lakini bado nalipa.
Wa zamani?
Lakini bado nalipa. Waonaje mwenyewe?
Wa msimu gani unikumbushe?
2019-20.
Kitu gani kinakufanya ukumbuke kwenye msimu 2019 2020 ukiwa kama shabiki wa Young Africans?
Kinachofanya nikumbuke ni ule msoto ambao tulikuwa tumepitia. Matajiri wanasajili kwa gharama kubwa, matokeo yake timu haifanyi vizuri, lakini kama shabiki damu hatukukata tamaa. Tuzidi kujipa moyo mpaka sasa hivi mambo yamekuwa mazuri, tunazidi kufurahi.
Young Africans ya kina Ikpe, Young Africans ya kina David Molinga Falcao. Leo ni Yanga Day na ni kilele cha wiki ya mwananchi. Una matumaini gani na kikosi cha Young Africans ambacho kimesajiliwa msimu huu?
Matumaini makubwa sana. Na matumaini makubwa sana kikosi chetu kimesajiliwa.
Mna uhakika mnauona utetezi wa ubingwa wa ligi kuu msimu huu?
Kwamba umesema?
Mnaenda kutetea ligi kuu msimu huu? Ulimuona mtani jana pia.
Tumemwona lakini hali yake bado hawezi kushindana na sisi. Sisi tuna matumaini makubwa sana. Kwa sababu sisi tumeboresha, kile bado anatengeneza kikosi.
Kwa hiyo mtani bado anajitafuta.
Yeye bado anajitafuta.
Lakini tamasha la jana wewe unalizungumziaje?
Tamasha la jana nilitazama.
Ulitazama najua kwenye TV.
Tamasha la jana lilikuwa ni zuri, amejitahidi mtani. Ila haizidi leo. Ile ya jana ni kama wanasema kitchen party, lakini shughuli halisi ni leo.
We. Ehe. Shughuli halisi.
Shughuli halisi leo.